Hilo ni swali zuri sana. Niseme wazi na nieleze kwamba tunapozungumzia ukuzaji wa ajira, na moja kati ya eneo ambalo linatishia ajira ni eneo la akili bandia au Kiingereza tunaita artificial intelligence na growth of digital world. Maana yake ni nini ninachokieleza hapa? Maana yake alichouliza ni kwamba Simba sasa inaenda kuwa na mtu maalum kwa ajili ya kuifeed information WhatsApp channel yetu. Maana kuna mtu yupo tayari ameajiriwa anaenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na hii nadhani kama nyinyi waandishi wa habari ni watu wa kufuatilia habari za dunia, kumekuwa kuna ubishi mkubwa sana kwamba je, akili bandia artificial intelligence inakuja kuondoa ajira za mwanadamu, kwa mwanadamu hata kuwepo? Tunaanza kuona kwamba hapana. Kwa kuna teknolojia itazaliwa, lakini itahitaji mwanadamu awe nyuma ili kuweza kuifanya teknolojia iweze kwenda. Maanake nini? Lazima kuwepo kuna mtu ambaye ana feed hizo information zote. Na ndio maana Simba tumeita hii ni channel. Kwa ni mojawapo kati ya channel ambazo Simba itakuwa inazitumia kwa ajili ya kutoa habari zake. Kwa hiyo yes, na nikusifu kwamba wewe ni mdadisi, tulikuwa tunaifanyia pilot na huwezi ka launch kitu hapo. Kwa mfano nimewatumia link ingebuma. Maana ni kwamba tumekuwa hatujafanya homework. Kwa hiyo tulilaunch kwa majaribio, na mnaokumbuka tulilaunch WhatsApp chat. WhatsApp chat ni kati ya vitu vinavyofanya WhatsApp kusema du, kuna watu huku barani Afrika wana nguvu sana hao, kwa sababu wakaona ile namba ya watu waliokuwa wanaingia kwenye zile chat room ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana wakasema no, hawa inabidi sasa twende tuwape channel kabisa, na ndio maana tukaja na channel hii. Na hili ni jambo la msingi sana. Kwa kujibu swali lako, ndio tutakuwa tuna mtu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa kwenye channel hili zinakuwa ni za uhakika na za haraka kabisa.
La mwisho jamani, ni nje ya mada, lakini kwa maslahi ya waandishi waliokuja uwape kidogo, sio?
Waandishi wa habari, no. Unajua Ahmed naye ni mwandishi wa habari mzuri sana. Lakini waandishi wa habari mara zote huwa mnasema kwamba ukitaka kuharibu habari changanya habari, si ndio? Mimi niseme tu kwamba kama tulivyoeleza jana, nadhani wengi mlipata taarifa tuliyoitoa rasmi jana, ni kwamba tuko kwenye mchakato, tukiwa kwenye eneo la mwisho kabisa, na tutawapa taarifa punde tu itakapokuwa iko tayari. Sisi wenyewe tuna hamu kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kumjua na kumleta, na tutafanya hivyo. Sisi nadhani Ahmed amekuwa yuko karibu yenu sana, hata kuwa mchoyo wa kuwapa habari hiyo itakapokuwa iko tayari. Yeah. Basi mimi ni washukuru sana. Ahmed, nirudishe kwako. Yeah. Nilijua tu mtataka kwenda huko. Of course, kwa kuwa umeilink na hii utaijua. Kwa yote mwenye swali la ziada liwe linked kwenye hii. Sio nje hapo. Okay, cha kwanza ni swali zuri la msabaha. Cha kwanza ni kwamba sio tu unaweza ukapata link hii kwa kuingia kwenye Instagram na kupata link, lakini unaweza mtu mmoja akamtumia mwenzake. Kwa mfano marafiki zangu mimi ambao wako kwenye, ambao ni marafiki zangu mimi ambao ni waandishi wa habari, nitashare na nyinyi link yangu moja kwa moja. Kwa mfano nitatoa simu yangu hapa, nitaenda nitasema naomba nitumie kama mfano. Mimi nilitumiwa link ya hii WhatsApp channel. Nimetumiwa link hii hapa, Simba Sports Club. Kwa maana yake hapa inaambia view channel, na click hapa ishanipeleka kwenye WhatsApp channel. Kwa link hii mimi na namba msabaha, nitachukua link hii nitamforwardia. Na sasa hivi hapa naomba msabaha, hebu angalia ni watu wangapi wamesha like tangu imekuwa posted.
K1.
K1 ni watu wangapi?
100,000.
1,000. Tangu tumeipost dakika 10 wamesha like here. Maana yake tunazungumzia Revolution, mapinduzi makubwa sana kwenye teknolojia ya habari. La pili, Msabaha ameuliza hii ndio itatumika channel kumtangaza kocha. Hiyo itakuwa ni moja kati ya vyanzo mahususi sana ambavyo vitakuwa vinatoa habari. Lakini pia ningewashauri waandishi wa habari na nyinyi muwe wa kwanza, lakini naamini tutaona pia channel zenu za vyombo vya habari vyenu vikiwa na hii, kwa sababu sasa hivi huu ndio mwendo wa mdundo wa dunia. Wote tunajua kwamba WhatsApp nyuma yao wako Facebook, lakini pia nyuma yao yuko Instagram. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo wa habari nyingi ni simu. Kwa maana hiyo messages zina nguvu kuliko channel nyingine. Kwa ndio maana wamekuja na kitu kama hiki. Kwa katika makampuni ya kwanza kuanza nayo, taasisi za kwanza kuanza nayo duniani, moja wapo ni Simba Sports Club. Msabaha, nadhani nimekujibu maswali yako. Yes, itatumika pia kumtangaza kocha.
Yes.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.